Na ni mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 katika viunga vya Azam Complex, mchezo ambao unakutanisha Ihefu Mbogo Maji, timu zote mbili zikitoka vyumbani na kurejea uwanjani kwa ajili ya kwenda kuanza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jedwali la katika msimamo wa ligi tukiona Mbeya Kwanza chachu ama ushindani wa aina gani, peana mikono kwa ajili ya kwenda kuanza safari ya kipindi cha kwanza.
Ili wapate angalau wamalize na alama 29 kama kweli wanahitaji kufanya vizuri, ambazo
Na ni kikosi cha vijana wa Ihefu kwa ubora wa hali ya juu, na hicho kikosi cha Mbeya Kwanza tukiangalia katika eneo la ulinzi ama katika milingoti mitatu.
na kumbuka senior team zao ziko kwenye madaraja tofauti, kwa maana ya ni jambo jema, tofauti na timu ambazo ziko karibu tu na Dar es Salaam lakini hazikutuma.
Naam, assalamu alaikum na karibu sana. Hii ni michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Ni Ihefu ambaye anakwenda kuwakaribisha Mbeya Kwanza. Hii ni dabi ya Mbeya ambayo inachezwa katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Nafasi ya kwanza anaweka maji ndani kule sasa, pigwa kichwa kile ambacho kinatoka nje. Mpira ambao anaujaza mwingi mbele kule sasa, chezwa na vijana wa Mbeya Kwanza.
Bado tujaona matumizi mazuri kwa dakika hizi ya 11 zilizopita. Na hii ni kona ya pili, naona vijana wa Ihefu wanaanza kona fupi.
Haya, ni mpira ambao unajazwa ndani kule, ni goli la mapema na la kwanza kwa Mbogo Maji. Ilianzishwa kona fupi na ikapelekwa moja kwa moja ndani ya kamba. Bila shaka unaweza kusema vijana wa Mbeya Kwanza walikuwa hawajajipanga na kile ambacho kinafanywa na Ihefu, na imekwenda kuwapa faida ya bao la mapema kwenda kucelebrate kile ambacho wamekitengeneza. Ni muda wa minyato kama maninja hivi, acha ambacho wanakwenda kukifanya Mbogo Maji.
Ni moja kati ya magoli mazuri sana kushuhudia na huitegemei kuliona sana kwenye michuano ya vijana, kwa sababu ni skills ya hali ya juu sana, timing nzuri, kipimo sahihi, mahesabu yalikuwa sawasawa vile vile, utegemei kitu cha namna hiyo.
Haya, anajaza mpira ndani kule, anaweka mpira lakini mlinda mlango anakaa, anakwenda kusaidiwa na Juma Kaniki ambaye anakwenda kupewa mwili na Hamis Musa. Ni Edgar Waziri ambaye yuko nyuma mpira. Edgar Waziri anajaza mpira ndani kule, Emmanuel Ngunga anatokea, ni nafasi kwao Mbeya Kwanza, wana level scoreboard. Ni faul ambayo imepigwa vyema kabisa na wakaenda kukwamishwa mpira na Ismail Afan. Ilianzishwa na Edgar Waziri safari ile na ikamaliziwa na Ismail Afan ambaye amekwenda ku level scoreboard. Alizungumza hapa Pascal Kabombe, kona ambayo alipata Ihefu na ambayo iliwazalishia goli, na hapa faul ambayo anaipata Mbeya Kwanza inawapa faida
Mipira kama hii wakiendelea kuitumia vyema, ni dhahiri kuwa moja kati ya mabeki ambao wa kuaminika, lakini wenye uwezo mkubwa ambao huna wasiwasi, sio ile piga twende beki asifiwi.
katika mchezo wa pili. Hakujaza tena Edgar Waziri aweka mpira ambaye kwenda kukataa tena Emmanuel Ngunga. Anaacha tena mpira ambao unawekwa pembeni kwa Edgar Waziri. Wachezaji wawili Edgar Waziri pamoja na Omari Mdee, na kwa kichwa kile kwenda nje.
Amefanya kazi kubwa sana beki ule, moja pasi nzuri sana,
Athumani Salum ndani ya box anaweka shuti lo! Athumani Salum anawaliza hapa, anaambia na hii tuone kama mtaweza kuchomoa. Ni Ihefu ambao anaongeza msumari wa moto kwenye kidonda kibichi cha Mbeya Kwanza. Waliplesiwa vyema na mpira ambao umewekwa katika mguu wa kushoto na ukazama ndani ya kamba.
pasi nzuri sana ile, wakihakikisha kwamba golikipa wao anakuwa salama.
Ni kona ile ambayo anakwenda kuchongwa na Edgar Waziri kwenda kunawa mpira ule, na ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi alichokifanya ni kuweka mkwaju wa penalty, alishindwa kuzuia vyema, akajikuta anaupa mkono.
Nasema umeongeza ukubwa wa mwili.
Juma Kaniki anakataa, Emmanuel Ngunga kwenda kukataa na kuondosha hatari ile,
Save ya maana sana amefanya golikipa.
kienda kuanzisha mpira ule. Naam, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza za moto.
Chawe mbio wanasema mtaalamu wa mambo, anajaza mpira ndani kule sasa. Kwanza ni mlinda mlango kuteleza, sio kuanguka, na ameshindwa na kwenda nje. Karimu Nyezele, viatu ambavyo vinasikika, akawekwa chini. Khamis Musa,
Ilikuwa kadi ni lazima kwa sababu dhamira haikuonekana ya kucheza mpira.
Abdul Khamis Njama ameiacha pasi ile sasa, ikiwa mwili Ismail Afan.
Obstruction ya dhahiri kabisa.
Hao ni baadhi ya mashabiki kwa uchache wao watakuja kutazama mchezo huu katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Utulivu mkubwa wa Emmanuel Ngunga pamoja na safu yake ya ulinzi ni mpira ambao bado unasalia kuwa katika himaya yao. Kwenda kuanzisha tena mpira ule, naambiwa
Chukua kadi, ilikuwa hakuna namna.
ajaribu kuchanja mbuga na kuachia pasi ile sasa. Hamisi Musa ambao umeotesha kibanda tena.
Alitoka kwenye eneo la kuotea.
Abdulrazak Ramadhani ambaye anajaza mpira ndani kule. Wa kwanza ni Emmanuel Ngunga. Naam, ni dakika 90 zinamalizika katika viunga vya Azam Complex hapa Chamazi. Hii ilikuwa ni ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo inaendelea hapa katika viunga vya Azam Complex, na huu ni mchezo wa awali. Maelekezo ni dakika 90 zimekamilika katika dimba la Azam Complex Chamazi, mchezo ambao uliokutanisha Ihefu na Mbeya Kwanza. Full time Ihefu 2 Mbeya Kwanza 0. Mimi ni Sefu Bongi, bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.